Diamond Platnumz ametoa ngoma yake ambayo alikuwa anatupromise jana, inajulikana kama Unachezaje. E bana, hii ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuirelease siku ya leo, ikiwa ina masaa machache tu kuanzia aweze kuirelease. Si tutazungumza mambo mengi sana, lakini at the end of the day tunatakiwa tufahamu tu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana miles, ana fan base kubwa. That's why napenda kurudia ili watu waweze kuelewa kitu kulingana na ngoma ya Diamond Platnumz, lakini na ukubwa wa Diamond Platnumz. Amehusika Zombie, amehusika kwa vitu vingi, lakini pia ngoma kama mwanzo inavyoanza inaanza kama ladies and gentlemen, kitu kama hicho, we are introducing to you, afu anaanza mfukoni nina jiti, unaona, alafu mkononi ana kivanti, afu akasema anasikia kimewaka ila hajui ni kiwanja gani, unaona, so anataka kwenda pale kati naye akaendelee kukiwakisha. Ndivyo ambavyo hii ngoma inajieleza the beginning kwa sekunde zile za mwanzo. Ukisikiliza vizuri utaelewa, na lyrics by the way haijatoka, lakini kadri ambavyo muda unazidi kusogea na tumaini kwamba lyrics itakuwa nje nje. Diamond Platnumz ikiwa ina lisali moja ngoma ya Unachezaje ambayo ametoa audio kwa siku ya leo iko 32K viewers. Tunakumbuka Diamond ametoa Fresh. Fresh sasa hivi amekuja na hiyo. Nice kama ameacha kabisa masuala ya kuimba zile ngoma ambazo watu walikuwa wana comment sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaimba lugha ambazo ni ngumu, yani huwezi kuexpress hiyo ngoma mbele ya mtoto, mbele ya mtu mzima. Yani kwamba ukisikiliza kama ni kijana lazima utafute tu kijana mwenzako msikilize ile ngoma, kwamba ngoma zilikuwa zina maadili kwa sababu zilikuwa zina kauli za matusi. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wanazungumzia ngoma za Diamond kwa nyuma. Lakini kuanzia Fresh, kuanzia ngoma za nyuma ambazo amezitoa toa, tunaona ameimprove kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli Unachezaje na Fresh imekuwa ni ngoma za kitofauti kwa Diamond, zimekuwa ni ngoma za kucheza. Yes, staili ambayo watu wengi wameipenda. Wakati Diamond Platnumz katika ngoma nyingi ambazo huwa anazifanya, tunajua kabisa kwamba huwa lazima ndani yake utasikia hii ngoma sizisikiliza nikiwa na mtoto lakini ndio hivyo ameshatoa ngoma. Hii ngoma bana, kila mmoja anatakiwa aonyeshe ni kwa jinsi gani ambavyo anajua kudance, kwa sababu hii ametengeneza ni dance song. Hii ni moja kati ya ngoma ya kucheza, ngoma inachezeka hii, na ni kwa wale ambao pia watakuwa wanafanya kuperform na vitu vingine kama vile challenge, hii itakuwa inasaidia kwa namna moja ama nyingine. So Diamond Platnumz amerelease ngoma kwa mara ya kwanza kwa mwezi huu wa 12. Tumeipata ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo ni ya kucheza. Ye mwenyewe amesema kabisa, show me how you dance, how you know to dance na vitu vingine kama hivyo. Exactly, sisi tunasema kabisa kwamba congratulations, maana anaendelea kuonyesha ukubwa wake, anaonyesha kabisa kwamba yuko level fulani, ni tofauti na wasanii wengine, kwa sababu yeye tayari ana experience ya miaka 12 kwenye industry, na ni tofauti na wasanii ambao wana miaka 5, 6, 2, 1, miezi 4, 6 hivyo, yani kwamba hawalingani, wanapishana kwa namna moja ama nyingine. So ngoma mpya mjini, Unachezaje? Unaweza pia ukadondoka na comment yako ukaizungumzia ni kwa namna gani hiyo ngoma wewe unaionaje? Ni kweli kwamba ni ya kucheza? Ameua au ametuzingua? Na je, maudhui ambayo ametumia huko ndani yanaweza kasaidia kwa namna moja kwamba ni ya tofauti, na hii inadhihirisha kwamba Diamond ameweza kukubali yale ambayo yalikuwa ni maombi ya mashabiki kwa muda mrefu kwamba apunguze lugha ambazo sio salama sana kwenye jamii, yani sio relevant. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification.